E bana, tarehe 30 za mwezi wa 12 mwaka 2023 watu tunaenda kumaliza mwaka, tunaipiga loki, tunaipiga loki nene, loki chafu ambayo kila mmoja akiiona kwa mbali bro anatisha, anaokopa. E bana, naitwa Alex Ali 26 number kutoka HARI Media. Big up sana kwa wanangu wa nguvu Ambrose pamoja na Mark Zedon aka Baba Ari, mshikaji ambaye ananisupport kwenye kazi yangu. E bana, leo kwenye HARI Media niko na Ave Simba. Anatisha sana nikimtaja kama Simba ila sio Platinum. Ave Simba mshikaji ambaye anafanya. Bro, karibu bwana. Mambo vipi? Safi, harakati.
Namshukuru Mungu ana bless. Vipi hapa?
Dua babu, harakati inasemaje?
Mungu ana bless sana.
Utaniambiaje kwanza mwaka huu?
Ah, nafurahi sana kukuona. Yeah, pia
Bwana, umetisha ngoma kwenda kumaliza mwaka, enda kufunga break, kufunga lock, unajisikiaje hicho kitu?
namshukuru Mungu, Mungu ana bless sana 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 ya. Ni kitu namshukuru Mungu.
Bwana, tunataka tujuze kwanza. Kwa sababu unafanya vitu vya kutisha sana, afu location zako kidogo zinakuwa zina quality tofauti na zingine, kiasi kwamba unaweza ukacheki location zingine. Yaani kwa sababu ni nyimbo afu imefanyika hapa kwetu lazima tusupport. Labda tutuambia kwanza siri ya kazi yako unaifanya vipi mpaka ifanye ikae kama vile.
Kwanza kwenye kazi kukurupuka ni kitu kibaya sana. Mtu inatakiwaga unajipanga. Kwa niseme mimi najipanga ndio kwa maana nafanyaga vitu kama vile. Yeah.
Shuta gani ambayo unamkubali sana kwenye kazi yako?
Mashuta wote na wakubali.
Mmoja mmoja ambaye unamkubali.
Wote.
Mimi nataka mmoja, nitajie mmoja. Sawa, mimi najua wote wanafanya. Unajua wote wanafanya, lakini nataka unitajie mmoja.
Da, hicho ni kipengele kikubwa. Anyway, niseme kwa sasa. Kwa sasa kwanza namkubali Tolo, lakini wote nawakubali.
Kwa nini umkubali Tolo? Kwa nini umpendelee?
Ni mtu poa, ya, anafanya fresh, ya.
Tutajie bana, tutajie site ambazo umeenda tatu za location yako ya Koro ambazo kidogo zilikukwaza kiasi kwamba umefanya tu ndo hivyo, lakini zilikuwa danger kidogo.
Kuna teki fulani ambayo tulifanya baharini, kulikuwepo vidudu fulani hivi. Iliniboa. Kuna location ya watu wengi wengi hivi, sijui wafalme. Sehemu ile kulinyesha mvua siku ile, kwa tulishuti na simu usiku. Kwa sikupenda. Yeah.
Kwa hiyo location ya pale pale ifanyika na simu.
Yeah.
Kwa nini?
Star zikuwepo. Afu tulikuwepo kule tunashutia kwa Mama Seti. Kwa hakukuwa muda tena kusema eti sijui Tolo ashuke kwao aende chukua nani taa generator tena, muda ushaenda, watu ndio hivyo wanatakiwa waende kwao. Kwa ilitakiwa tushuti tu na simu. Yeah.
Turudi kwenye baharini kama ulivyosema bwana, ulisema kuna kitu ulisema baharini. Ile bahari ya wapi ile ulioifanyia?
Hapa hapa hivi, ila machimboni huko maporini kabisa brother.
Kwa ni wapi? Unajua watu wanajiuliza sana. Kweli umefanya kitu cha kutisha, watu wanajiuliza site ipi ile baba?
Ile sehemu tuseme kuna sehemu fulani kule inaitwa Karima. Huko ndio tulienda. Yeah.
Vitu vitatu ambavyo hujaingia location lazima uvifanye.
Kwanza kuomba Mungu, pili nguo zangu nazipangaje, na tatu ni kushuti.
Nakubali. Eh bwana, site ambayo uweze ukafanya kazi ni maeneo gani? Maeneo ambayo kwenye village yetu hapa kwetu, maeneo gani ambapo uweze ukafanyia kazi?
Mimi kila sehemu naweza nikafanya kazi. Kila sehemu blaza, tuseme nyimbo huwa inaendana na location. So mimi sijaelewa hiyo swali yako inataka kumaanisha nini zaidi.
Tuna village nyingi hapa kwetu kama zikosi 20 na village gani ambayo uweze ukaifanyia kazi? Yaani hii village no siwezi.
Ah, hiki kijiji chetu.
Cha kwenu. Kwa nini?
Ah, kuna jao nyingi sana blaza. Kwa siwezi nikapenda nishutie hapa. Ya, nataka niwaletee vitu ambavyo vipo tofauti sana yani.
Na
Yeah.
kwa hiyo waone kama surprise hivi, mshikaji amefanya.
Yeah. Yeah.
Na seti nzima za location waga, kabla ya kwenda kuimba ushaenda kuimba tayari, na ile nyimbo ukija nayo wa kwanza kukupangia location waga ni nani?
Director na mimi mwenyewe, tuseme kwanza mimi mwenyewe afu director. Yeah.
Director, nataka kwanza uniambie director ni mtu wa aina gani?
Director ni mwongozaji wa video. Ni mwongozaji wa video, sijui video inatakiwa hiyo hivi hiyo hivi, huyo ni director. Yeah.
Kwani hapa kwetu kambini hamna gashuta?
Wapo mashuta wapo.
Wote Ni madirector.
Wapo mashuta na madirector. Unajua watu wanashindoga kutenganisha kitu fulani. Kuna yule mtu ambaye anashuti tu. Apangilii video sijui inatakiwa hiyo hivi hiyo hivi, huyo tuseme tu ni shooter. Kuna director sasa ni yule mtu ambaye unamgea nyimbo afu anasema bana unavaa hivi, tunatembea hivi, tunafanya hivi. Huyo hivyo ndo tuseme ndo director. Yeah.
Kukutana na huyo mshikaji ambaye hakuongozi chochote kwenye movie afu lakini anajiita director fulani, lakini kwenye kazi ndo hivyo anaomba tena ushauri kwa watu. Je, kukutana naye?
Ya, mashuta wetu wa hapa zaidi sana wako hivyo. Ya, kila shuta ambaye mimi nishawahi kushuti naye lazima ananitegemea tena mimi nimtolee nani seni. Kwa hiyo inakuwa inaboa.
Kwa nini umbadishi jina huyo, umwambie bwana wewe ni shooter sio director?
Mimi nimesema mashuta wote hapa. Ya, hiyo ni changamoto moja ambao bado wanayo yani. Ya, bado hawajakuwa wajuzi sana, yani wabunifu wa kubuni video ya.
Sawa, tuenda kumaliza mwaka, tuenda kumaliza mwaka. Mwaka ndo unaenda kuisha. Lakini ukiangalia hapa katikati bifu zimekuwa nyingi kuliko uimbaji. Kwa nini hicho kitu?
Vijana wanagombania nani mafansi, lakini ni vizuri kwa njia nyingine. Ya, inakuza mziki.
Inakuza mziki. Unaamini hii kambi ni kubwa sana?
Ni kubwa.
Kwa sababu vijana wanagombania sana bifu kuliko kazi. Kwa nini?
Yaani niseme ni kitu kizuri. Mimi siwezi nikasema eti ni kitu kibaya. Wanafanya vizuri kwa sababu wanakuza sanaa ya hapa. Ya, ila tu wanafanya vitu vya kujisahau. Kuna vitu fulani kabisa wanafanya vya kujisahau. Ya.
Tuna imani katika nyimbo zako zote tukiangalia hujawahi kuimba nyimbo na timu ya aina yoyote. Kwanza huna jina ambalo linaitwa Fulani Music, huna. Kwa nini hicho kitu na nyimbo zote na unafanya kazi kipekee yako? Kwa nini hutaki kushirikisha wengine ukaingia nao kwenye lebo yako?
Kufungua lebo kwa sasa hivi anaweza kuwa mwongo. Ila muda ukifika nitafungua. Na sitakagi kufanya hivyo vitu kufuatana na hela blaza, ndio kila kitu. Isiwe unafuga watu afu mwisho wa siku unawapoteza. Ya, mimi sikwagi nani, sipo tayari kwanza kwa hayo mambo ya.
Wale wasanii ambao wanafanya sijui utasikia chat music hivi, unaona unachukuliaje wale?
Wanafanya. Sasa mimi nawachukuliaje?
Ushawahi kufikiria kuomba collab na bendi yoyote au kundi lolote la muziki hapa kwetu?
Ya, nishawahi kufanya nyimbo na Grand Music. Nishawahi kufanya nyimbo na Kendulo. Ya.
Ulijisikiaje kufanya nyimbo na watu wengine tofauti tofauti?
Nitafanya muda ukifika, nitafanya, ya.
Mara ya mwisho kufanya kazi ya kundi ilikuwa ni mwezi gani?
Ilikuwa mwakani. Mwakani sijui mwezi wa 6 sijui wa 7.
Nyimbo gani?
Yeah.
Kwa hiyo tukiangalia kwa hapa katikati kuna nyimbo hiyo, nyimbo uliyoitoa, tukiangalia bana kuna Queen Video ambaye ulimweka pembeni ambaye alikuwa ni mkali, alafu ukamweka pisi ambayo imekaakaa. Kwa nini?
Ile idea kwanza ipo sana kwenye kabila yetu sisi Wabembe. Sio sababu wewe ni mzuri ndio mimi nikupende. Labda ule mtu mbaya, aidha ule mwanamke mbaya ambaye namuona nampenda, kuna vitu fulani ambavyo vinanifanya yani nimpende. Yeah. Kuna familia zingine nasema unaona huyu wengine huyu aolewe na huyu tu. Yeah. So mi hicho kitu kwanza nimekipinga kwenye ile video. Yeah.
Unamchukuliaje msanii ambaye anaishi kwenye yani anaishi kiusanii, unamchukuliaje?
Mtu wa aina gani?
Ambaye anaishi kiusanii ndo vile mtu ambaye habadiliki, yani kwenye movie, kwenye unavyomuona kwenye location na ndo alivyo hivyo hivyo, ukutana hata njiani barabarani, unamchukuliaje huyo jamaa?
Yeah, ndo usanii unahitaji lakini.
Una kipindi wewe?
Ikifika muda nitafanya hivyo.
Kwa nini?
Ikifika muda tu.
Unachukuliaje wasanii ambao wanaishi ndani ya kusukwa alafu ni wanaume vile?
Usanii ni usanii brother, ni usanii. Yaani wewe, kila mtu anakuwa na chaguo lake ya kuishi.
Hujawahi kufikiria hivyo?
Kusukwa. Mimi huwa sijawahi kusukwa, ila nasukwa ndo tuseme ready, sijui ndo tuseme hiyo ni kusukwa ya kama hivyo ya.
Lakini sijakukuta nazo.
Mimi huwa nafanya nikimaliza kushuti na vitoa.
Sasa wewe wale ambao wakimaliza kushuti kabisa ndio hivyo, yani unakuta sometimes hata kutwa nzima miezi miaka inapita yuko vile vile tu. Unaona muonaje, unamchukuliaje huyo?
Ndio ile nilisema kila mtu ana hali yake. Ila naweza nikawasaidia wenzangu wasanii kuwa wakuwa wanatenganisha maisha ya binafsi na usanii. Kuna maisha baada ya usanii. Ya, kama hivyo.
Na vitu ambavyo umevimisi kipindi ulikuwa hujawa mwanamuziki ambaye umeiti. Vitu ambavyo umevimisi yani kipindi hujawa hivi, yani vitu gani?
Vitu vingi sana kama kujishusha kwa mtu sijui ni gei hela. Hivyo vitu nimevimisi. Sasa hivi siwezi.
Kwani huwezi?
Siwezi brother, kuja kunichukulia simple, so ndo hivyo ya. Yeah.
Tukienda upande wa mademu. Hivi mademu wanakuchukuliaje tena mtaani ndio hivyo? Walikuwa wanakuona hivi afu wanakuchukuliaje?
Hiyo tena ndo usiseme. Yeah. Ni kawaida tu yani, kawaida.
Sana mbona? Wote anakuja hapa nini na nini?
Wanaelewa. Yeah.
Kwa hiyo unapangilia lini babu?
Poa. Mungu akibless nitafanya hivyo. Ila sio sasa hivi.
Kwa nini?
Bado sana mwanangu, maisha bado haijakaa sawa yani. Kuoa sio kukurupuka mwanangu. Yeah.
Kwa hiyo yule ambaye ameoa ina maana anakurupuka huyo.
Ameshajipanga huyo. Kwa upande wangu mimi naweza nikaoa sasa hivi, naweza nikasema na nimekurupuka. Yeah.
Lakini hicho kitu bado hakija kukaa, yani hiyo idea bado.
Bado. Ya kuoa sasa hivi bado sana. Yeah.
Labda umepewa nafasi ya kusema kwamba nao natakiwa niishi na mwanamke, labda kwa wasanii wetu wa hapa wa kike, umepangilia msanii gani?
Blaza, yani wewe da. Tuone. Hamna. Hakuna. Hakuna hata mmoja.
Hivi unakuta sometimes kuna madada ambao wanaingia kwenye mziki lakini muda mfupi sana ndio hivyo anafeli, kufeli kwake anaweza akabeba mimba au akafanya chochote. Wewe unawashaurije kwanza wasanii wa kike ambao wanaingia afu ndani ya siku ngapi wamemimba, unawashauri kitu gani?
Kwanza hawachukulii kazi ya mziki kama kazi ambayo inaweza ikawafaidisha hapo mbele. Ya, wanaichukulia, yani wanachukua ustaa vibaya sana blaza. Ya.
Kurupuka.
Wanakurupuka. Kuna mambo fulani unaweza kuta mwanamke hakuwa anakunywa pombe. Ya, ila sababu ameshaanza imba, ameshakuwa video queen, anaanza kunywa pombe. Kwa wanakuwa wanajisahau, wanasahau nini ambacho wanafanya. Ya.
Hiyo tunaweza tukawaambia wanafeli yani.
Wanafeli kama hivyo. Ya.
Kwa ukipata chance ya kumiliki kundi au brand afu ukawa na mwanamke, utakuwa unamfundisha kitu gani?
Kumfundisha kitu gani? Kama vile msanii au
Kama msanii afu ndio hivyo unataka wewe unaimba naye unafanya naye muziki, wewe unaweza ukawa unamfundisha kitu gani?
hali nzuri tu, afu asijisahau kwenye kazi yake. Ya, asiwe mvuta bange hivyo, pombe nini. Siwezi
Sawa. Hivi kuna wasanii hapa kwetu wana nani wanatumia?
wanatumia kama vile smoke, yani wanavuta sigara au? Sijui, sijawahi kuona msanii ambaye anavuta sigara, ila wapo. Wapo.
Kama kwa mfano wewe, kwa mfano.
Mimi si hapana, sijawahi kufanya hivyo vitu. Yeah.
Na labda utuambie kwanza, kabla ya kuwa mwanamuziki ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nasoma. Yeah.
Na ulijuaje kama una talent ya kuimba?
Kipaji siku zote mwanangu hakikuwa kinajificha. Jinsi ambavyo unakuwa na ndio utakuwa unaenda undani unafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kilianza zamani tu. Yeah. Yeah.
Bana, mwaka umeenda kuisha, mwaka tunaenda kuufunga mwaka. Na imani ngoma yako babu itasikilika kwa walevi. Hicho kitu wewe ukipita unajisikiaje ukiwa unaisikia ngoma yako walevi wanaisherekea mwaka huo, utajisikiaje?
Najisikia fresh nikisikia nyimbo yangu inapigwa, yeah, na mama bani najisikia sawa.
Kwa hiyo ndo umeacha ifunge mwaka au ndo hivyo umejipanga kuna nyimbo nyingine?
Mwaka umeisha, siku imebaki siku moja tu. Kwa tusubiri mwakani mwezi wa kwanza, naachia nyimbo nyingine. Yeah.
Bana, katika watu ambao wamepata idea ya kumaliza mwaka wewe umo na ulitoa kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa nini brand kundi ambazo zimejulikana kwa nini hazijatoa nyimbo funga mwaka?
Wametoa sema hazija hazijaenda. Ila wametoa. Yeah.
Kwa hiyo yani bifu ndo zinaenda sana kuliko nyimbo zao.
Wasanii wa hapa wanashindwa kufocus kwenye kazi na hawana serious. Kwanza wanajikuta sana. Unaelewa? Sababu umeshaanza sikika kidogo, kwa unajikuta umemaliza. Hicho ndo kinachofilisha sana wasanii. Wanakosa kujituma tena kwenye kazi, kuandika nini. Yeah. Afu wanategemea sana ma freestyle. Mimi nishawahi kuona wasanii wengi studio. Nakuja freestyle zenyewe hamzijui. Afu mnataka kufanya freestyle sababu mie nishakuwa fulani, basi acha nifanye tu zangu freestyle, sitoandika. Kwa wanakuwa hawafanyi tena maajabu, yani wanakuwa hawana maajabu yani. Yeah, kwa wanakuwa wanajisahau kwa njia hiyo. Yeah. Kwa ndo hivyo.
Na mara nyingi nyimbo zako zishuke sana kwa bei ya chini. Waga unamaliza nyimbo na shilingi ngapi?
Kwa kushoot yani.
Kila kitu, setting nzima ya nyimbo mpaka imeisha.
Mimi sijitapi. Mimi nagaya maisha hivyo. Video yangu kwa sasa hivi, sio zamani, kwa sasa hivi. Yani video yangu ikukosa 800,000, mimi siwezi nikashoot.
Bila 800,000 bro, location wewe.
Siwezi nikashoot blaza.
Yo. Katika usanii mna faida?
Blaza sana.
Nataka unitajie faida 5 za kazi yako ambazo umezipata kwenye kuimba.
Nitahesabu utoni. Kwanza usanii kuheshimika. Unaheshimika, afu kuna vitu vingi kama vile misaada unapewa nini, ya unafaidika vitu vingi ya. Kwa siwezi nikataja nini, siwezi nikamaliza, ni vingi ya.
Labda na wewe una kitu ambacho kama kitega uchumi hivi ambacho baada ya mziki kinachukua unakifanya chenyewe.
Siwezi nikasema, naweza kuwa muongo. Anyway, niseme huwa na post, lakini sio eti nina post sana. Kwa siwezi nikasema hiki ndio changu kitega uchumi. Kifupi mziki tu ndo nautegemea zaidi sana. Yeah.
Ebane Loki nene Loki chafu nilikuwa na AVRIIH Simba kama nilivyokuambia, lakini sio Platinum. Ebane tulikuwa naye hapa Harry Media kama nilivyokuambia, behind camera niko na Makamu OG, mshikaji ambaye anafanya kiasi chake, na big up sana kwa yule ambaye amesha subscribe channel yangu na anazidi kunifuatilia. Asante mengi kwake.
Ya, bana, mimi naitwa AVRIIH Kiboko Mabisho Simba. Ya, leo hii nipo live kupitia TV ya Harry Media. Tuko pamoja sana mwanangu Alex 26 namba. Yeah. Ai. Pamoja sana mwanangu.